Tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama we bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umetani on notification. Na moja stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogezea this time kutokea pa BongoMedia1 is all about Nifuate ambayo ilianzishwa rasmi na mtu mzima Official Alikiba, ambapo kipindi ambapo mtu mzima Official Alikiba alizindua, of course aliweka wazi ya kwamba Nifuate kila mwaka itakuwa inapita mikoa tofauti tofauti, ambapo huko watakuwa wakienda kule na kupiga game, na baada ya kucheza game of course watakuwa wakitoa na misaada mahospitalini na kwa wenye uhitaji wa mambo mbalimbali ikiwemo matibabu ya afya. Na of course kwa mwaka huu wa 2021 mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu Bongo Flava kutokea nchini Tanzania kupitia official page yake ya Instagram yenye followers milioni 6.6 bana ametangaza rasmi kuhusiana na issue ya Nifuate ambayo of course ameibatiza kwa jina la Asasi Nifuate, na mkoa wa kwanza ambao mtu mzima Official Alikiba kwa mwaka huu wa 2021 of course umebarikiwa kwenda kufanyika tamasha hili bana, itafanyika kipande cha kule mkoani Iringa. So mtu mzima Official Alikiba ameweka wazi ya kwamba tamasha la Nifuate kwa mwaka huu wa 2021 litafanyika pale mkoani Iringa na mpira utachezwa pale katika uwanja wa Samora Stadium. Bana, kupitia official page ya KingsMusicrecords of course wameposti kuhusiana na tamasha hili la Nifuate ambalo of course limedhaminiwa na mtu mzima Official Alikiba, lakini pia kuna mtu mzima SAMATHA, kuna Samakiba Foundation, kuna Benslin Company, lakini pia kuna Asas pamoja na Azam Media au Azam Sports. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba ambao mnapatikana kule mkoani Iringa na wale ambao mpo mikoa ya karibu kama kule Njombe, Dodoma, lakini pia jiji la Mbeya, mnaweza mkasogea pale katika uwanja wa Samora Stadium siku ambapo tamasha hili la Nifuate litakuwa likifanyika pale. So Alikiba ameamua kwa mwaka huu wa 2021 tamasha lake la Nifuate ambalo limedhaminiwa na Asas lifanyike kule kwao kabisa Iringa. Kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba baba yake mzazi na mtu mzima Official Alikiba anatokea kule mkoani Iringa. So mtu mzima Official Alikiba amezaliwa na mzazi mmoja ambaye baba yake anatokea kule mkoani Iringa, lakini kwa upande wa mama yake anatokea kule mkoani Kigoma. So ukiangalia kiuhalisia kabisa mtu mzima Official Alikiba asili yake ni kule mkoani Iringa, lakini pia hatujafahamu ya kwamba baba yake kabila lake lilikuwa ni Muhehe ama ni Mkinga ama vipi, au alikuwa ni Muha. Mimi na wewe hatujui, lakini tunachokijua ya kwamba baba yake anatokea kule mkoani Iringa, lakini mama yake anatokea kule mkoani Kigoma. Lakini pia kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, endeleeni kutembelea kurasa zake za social network ili kupata update mbalimbali kuhusiana na tamasha hili la Nifuate ambalo litaanza kule mkoani Iringa kwa mwaka huu wa 2021. Japokuwa mtu mzima Official Alikiba hajaweka wazi ya kwamba kuna mikoa gani mingine ambapo tamasha hilo litaenda kufanyika kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia baada ya kuposti tangazo la tamasha lake hilo la Nifuate ambalo litafanyika pale mkoani Iringa, bana, mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava, of course amewashukuru mashabiki zake na amewashukuru wadau wote ambao wametoa support kuweza kufanikisha swala nzima la kwenda kufanya tamasha hilo pale mkoani Iringa. Lakini pia ameweka wazi ya kwamba watakapokuja kufanya Nifuate pale mkoani Iringa katika kiwanja cha Samora Stadium, of course watatoa na misaada, japokuwa hajaweka wazi kwamba watatoa misaada gani, lakini msaada kwa wahitaji of course utatolewa, na tutaendelea kumtembelea mtu mzima Official Alikiba katika peji zake kuangalia ni kitu gani ambacho ataendelea kutupa update zaidi kuhusiana na tamasha hili la Nifuate ambalo kwa mwaka huu litafanyika pale mkoani Iringa. Lakini pia kwa wale ambao mfahamu ni kwamba mwaka huu wa 2021 bana mtu mzima Official Alikiba of course anakuja na new album, lakini pia ni moja album ambayo kiukweli tunapenda kuizungumzia kila siku kwa sababu inaaminika kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanatarajiwa kurelease album zao kwa mwaka huu wa 2021, moja album ambayo imesubiriwa sana na mashabiki wengi, lakini pia wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakisupport muziki huu wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Watu wengi wana hamu ya kuisubiria albamu ya mtu mzima Official Alikiba, ukizingatia Alikiba ni msanii fulani ambaye amekuwa akiachia ngoma zake very slow, ni msanii ambaye amekuwa akiachia ngoma zake back to back, lakini pia ni msanii ambaye ana miaka mingi bila kurelease new album. So watu wengi wamekuwa na hamu ya kutaka kusikiliza albamu ya mtu mzima Official Alikiba itakuwa na kitu gani special ambacho wasanii wengine watakuwa hawana. Unafahamu kwa mwaka huu wa 2021 wasanii mbalimbali kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania wanakuja na new album. Hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize Konde Boy all the way kutokea pale Konde Music Worldwide anakuja na new album. Lakini pia anamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutokea pale Wasafi Classic Baby Mini WCB Wasafi. Pia ni miongoni mwa msanii ambaye kwa mwaka huu wa 2021 anakuja na new album. Lakini pia tuna Young Lunya of course anakuja na new album. Tuna mtu mzima Toto Badi maarufu kama Marioo ni miongoni mwa msanii ambaye anakuja na new album kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia tuna Lava Lava anakuja na new album. Lakini pia tuna msanii Tommy Flavour kutoka pale KingsMusicrecords anakuja na new album. Lakini pia tuna Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko. Lakini pia tuna wakali wengine kibao kutokea hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ambao kwa mwaka huu wanakuja na album zao na zote zitakutana sokoni. So watu wamekaa mkao wa kula kusubiria ni msanii gani ambaye atafanya maajabu mengi katika swala nzima la mauzo pindi ambapo wote watakuwa wamerelease hizo album, na hapo zitaanza kupambanishwa ni nani ambaye kafanya albamu ambayo ni very classic. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section kuhusiana na tamasha la Nifuate ambalo litagongwa kule mkoani Iringa. Jina langu nilikwambia before, naitwa Christyboy_TZ. Bye bye, see you next time.